Mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na kukaribisha tena katika mwendelezo wa somo la umuhimu wa kuomba. Kama tulivyosema kutoka mwanzo kwamba maombi ni muhimu sana kwa sababu ni mawasiliano baina ya mtu na Mungu. Lakini pia maombi ndio njia pekee tunaweza kuingilia ulimwengu wa roho, na ndio njia au ndio usafiri unaomleta Mungu duniani au katika shida yako. Ni maombi. Kama unataka vitu vya Mungu, ni lazima uwe na roho ya kuomba. Kama unataka kuona Mungu akutumia, ni lazima uombe. Kama unataka kuona ufalme wa Mungu na nguvu za ufalme wa Mungu zikija kwa wingi sana maishani mwako na Mungu kujifunua na kujidhihirisha, huwezi kukwepa maombi. Lakini maombi ni moja kati ya kazi ngumu sana kuliko kazi zingine zote duniani. Ingekuwa rahisi kila mtu angekuwa anaomba. Lakini pia sijaona kitu kingine ambacho kina vita vikubwa duniani kama maombi. Unaweza upiga ombea masaa, lakini huwezi kuomba masaa. Unaweza ukaangalia movie masaa, lakini ngumu sana kuomba masaa. Kuomba ni moja ya kazi ambayo inahitaji neema ya Mungu. Lakini nataka nikwambie, hakuna kitu chenye faida kama maombi. Mungu anataka kuachilia uamsho na mambo makubwa katika maisha yako, huduma yako, familia yako, kazini kwako. Lakini njia Mungu atatumia kuja na kufanya hayo, maombi tu. Na kama ni maombi, basi lazima uombe. Na leo nataka niongelee kuhusu gharama. Gharama, cost. Yesu alisema, ni nani anaye akitaka kujenga mnara au gorofa asikae kwanza chini na kupiga mahesabu itamgharimu nini, ili aweze kujipanga, ili asije akaishia njiani watu wakamcheka. Unajua kuna kitu kibaya kama kuanza kitu na umalizi kitu. Ni mbaya sana. Na ni roho ya kupigana vita maishani mwako. So kuna watu wanaanzaga hawamalizi. Watu wana mipango lakini sio tekelezeka. Kama ungechukua karatasi zako, dokumenti zako ulizoandika maono na mipango ulionayo, alafu ufanye calculation mangapi yamefanikiwa na mangapi hajafanikiwa, unaweza kukuta kwamba mengi hajafanikiwa. Na haijafanikiwa si kwa sababu Mungu ameshindwa kufanya, lakini wakati mwingine kuna mambo ili yafanyike yanahitaji gharama yako. Hauwezi kuepa gharama. Aina ya gharama unayolipa kwenye maombi itaamua aina ya neema utakayotembelea. Unajua, wakati mtu anapokuwa anaomba, wako na vitu vinatokea. Moja ya kitu ambacho kinatokea ni neema inaongezeka kwa huyo mtu. Jua neema ni wezesho wa kimungu. Neema ni promotion, ni vitu ambavyo haufanyii kazi, lakini kwa sababu Mungu anaona ule moyo wako na ile bidii na gharama unayolipa, Mungu anaachilia kitu kinaitwa neema. Kuna kitu Mungu anasaka, anatafuta ndani ya moyo wa mtu. Akishaona, anaachilia kitu kinaitwa neema, favor, grace, anaachilia ndani ya mtu. Kwa hiyo Mungu anachotafuta kule ndani ni ule moyo wa kumtafuta. Biblia anasema mtakapo nitafuta kwa mioyo yenu yote. All is not half, all, yote, moyo wote, yaani akili zako, nguvu zako, mwili wako, muda wako. Mungu kuna kitu akiona ndani, kuna neema anaiachilia. Tunasoma tu Biblia inasema kwamba fulani kapata neema, Nuhu kapata neema, Sinani kapata neema, lakini zile neema zinamiminwa ndani ya moyo wa mtu baada ya Mungu kuona kitu fulani ndani ya moyo wa mtu. Biblia inasema Mungu akachungulia duniani ili aone kama kuna mwenye akili anayemtafuta Mungu. Walikuwa anatafuta ule moyo wa kumtafuta. Kuna neema. Kuna neema huwa Mungu anaachilia kabisa kwa watu ambao wanamtafuta Mungu. Lakini Mungu angalia kosti, gharama. Unajua watu wengi wanahitaji vitu vikubwa, lakini hawako tayari kulipia gharama. Kuna viwango vya maombi, kuna viwango vya maombi. Unaona Yesu akaomba maombi ya siku 40, Musa si siku 40, baada ya 40 tena ikawa 80. Huyo jamaa kiwango cha neema aliyotoka nayo kwenye zile siku, ile grace. Rafiki yangu, hakuna mtu aliyesubutu kumtazama uso wake. Hivi kama watu walishindwa kumtazama Musa uso wake, niambie mapepo yalikuwaje mbele ya Musa? Na kuzimu ilikuwa inaweza kumtazamaje? Kama tu wanadamu walishindwa kustahimili ule utukufu, ile grace, ile neema ambayo mtu wa Mungu alikuwa ameenda kuchukua kule kwa sababu unapomtafuta Mungu una roho yako inafananishwa, unamezwa na uungu. Unamezwa na uungu na unadhihirisha sura ya kiungu kwa kupitia maombi ya gharama. Najua watu wengi wanataka vitu vikubwa, lakini gharama wanaolipa ni ndogo. Gharama ndogo huleta mambo madogo, huleta huzaa mambo madogo, huzaa mambo madogo, kwa sababu gharama kubwa pia inazaa mambo makubwa. Aina ya gharama unayolipa itaamua kiwango cha nini upate au kiwango cha neema utakayo itembelea. Kiwango cha gharama unayolipa, kiwango cha gharama unayolipa. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, sijui ni gharama ya kiwango gani. Unaelewa, watu wote wanaolipa gharama katika maombi wanakuwa na vitu vya pekee sana. Kibali cha Mungu itakuwa juu yao. Pia wana mvuto wa kiungu, lakini wana majibu ya shida za watu. Hakuna mtu Mungu anamtumia ambaye halipi gharama katika maombi. Katafute kote duniani. Kama si muombaji na Mungu anamtumia, na mashaka juu ya huyo mtu. Sababu hakuna gari inaweza kutembea barabarani kilomita nyingi lakini haina muda wa kwenda sheli. Na hususan kama ni gari kubwa yenye tengi zaidi ya moja na matengi makubwa, inahitaji kukaa sheli muda mrefu ili kuweza kuchukua mafuta ya kutosha. Sijui una tengi mangapi, una tengi la ukubwa ujazo wa kiasi gani, I don't know. Sijui sana, lakini unaelewa, moyo wako unaelewa.
Sasa unaposikia moyo wako una shauku, utosheke, unatamani tu kuomba na kuomba, kuna kitu kinalia ndani yako. Hata unaomba yale maombi tu ya kushukuru, maombi ya lisali moja, maombi ya dakika 45, lakini unasikia ndani yako kuna kitu bado kinadai, inakwambia tengi lako ni kubwa, unahitaji kwenda sheli na ukae sheli muda wa kutosha ili uweze kupata mafuta ya kutosha. Kama tengi lako linachukua lita 1000 na wewe unaenda kuweka lita 5, lita 10, hiyo ukiweka hata hiyo gari unaweza ukawasha isiwake kabisa. Kila mtu na nafsi yake. Mungu ameweka kitu kinamuongoza. Wewe ni mtu wa aina gani? Umebeba tangi la kiwango gani? Ili uweze kwenda sheli na ujaze tangi lako kwa muda wa kutosha, ili utakapoanza safari unaweza kwenda masafa marefu kwa sababu ya tangi lako limejaa mafuta. Maombi yangu kwa Mungu akupe neema ya kulipa gharama. Mwili utalalamika, nafsi yako italalamika. Yesu akasema roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Lazima mwili usulubishe. Wewe ndio ujiweke juu ya madhabahu ya kimaombi mwenyewe na si mtu wa kuweke. Na watu wanaishi maombi ya kuambia njooni tuombe, lakini yeye binafsi hana mpangilio wa maombi hata, lakini anataka mambo makubwa. Kuna nguvu katika maombi. Na kukaribisha katika madhabahu ya kimaombi. Bwana, mimi ni roho ya neema na kuomba ndani yako. Sikia hapo maneno haya yasikupe kulala. Mungu wangu akujaze kwa roho ya neema na kuomba katika jina la Yesu. Amen.